Tazama Bella TV.
Yes, tayari tuko hapa ukumbini mahali ambapo inafanyika harusi ya Mr. Abel pamoja na Anna Mbawala, na wako watu wengi ambao wamehudhuria katika tafrija hii. Miongoni mwa watu ambao wamehudhuria ni director mkubwa sana hapa kwetu Tanzania. Huyu si mwingine ni director Hassan Mbangwa. Tunafahamu anayefunga ndoa hii bwana ni manager wa Rose Muhando na Mbangwa ni mtu ambaye anafanya kazi na hawa watu kwa Simba. Kama tukazungumza naye mawili matatu, tunaweza kuyafahamu yale mengi ambayo ulikuwa huyafahamu. Director, habari yako?
Nzuri kabisa, habari ziko poa kabisa kama unavyoona.
Ndio.
Siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku kubwa kwa jamaa yetu kama ulivyotangulia kusema, na sisi tumeona si vibaya kuja kumpa company mwenzetu.
Mm. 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 Mm.
Inapendeza na kwa sababu ni jambo jema ambalo Mungu ameturuhusu watu kufunga ndoa, kwa tunaona ni vyema tuungane naye.
Mm. Okay, tunafahamu Hassan Mbangwa ni mtu wa karibu sana na Rose Muhando, ni mtu ambaye ameweza kufanya kazi muda mrefu sana. Hassan Mbangwa na Abel ni ama meneja wa Rose Muhando walifahamiana kupitia Rose ama kuna issue zingine ambazo ziliwakutanisha?
Kiukweli tumeanza kukutana kwa sababu ya project nyingi za Rose. Na hapa ndio ilikuwa mwanzo, na mnapofanya kazi mnakutana, mnakuwa marafiki, mnakuwa kama ndugu, na ndivyo tunavyoishi.
Mm.
Kwa hiyo hata siku ya leo imekuwa ni siku ya baraka kwetu kwa sababu tunamuona mwenzetu ambaye tunapiga naye mzigo kila siku, ambaye tunapeana mawazo mbalimbali kwa ajili ya kuboresha kazi, tuko naye na leo anafunga ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Hilo ndio kubwa.
Okay. Na kwa jambo kuu ambalo analifanya Abel usiku wa leo, una neno gani la kumwambia?
Kwanza nataka nimuhusie tu kwamba ndugu yangu anaingia katika kifungu ambacho Mungu ndio amekiruhusu kifanyike.
Mm.
Ni kitu ambacho kinahitaji umakini, lakini kinahitaji pia usimamizi wa juu zaidi, kwa sababu masuala ya ndoa ndipo familia zinapojengwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tu awe makini kutujengea familia bora yeye na mwenzie, na ni kitu ambacho ndio sisi tunategemea zaidi kukiona kwake kwamba siku zote wanaishi katika maisha ya upendo, amani na furaha.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Okay, tukija kwenye kazi za Hassan Mbangwa ni kazi ambazo zimekuwa kubwa siku zote. Tukianzia hapa kufanya kazi na Rose Muhando, tunajua umefanya kazi zake nyingi sana na mmetoka mbali sana. Mlianzaje anzaje mpaka Hassan Mbangwa akakubalika na Rose Muhando na kuanza kufanya kazi pamoja?
Yeah, it's a long story, lakini tuseme kwamba mimi na Rose tulianza kukutana nadhani mwaka 2004 kama sijakosea.
Mm. Mm.
Ya 2004 wakati ametoa Tuwe Macho, nadhani kuna baadhi ya nyimbo kidogo nilimalizia kuedit mimi, then zikaendelea. Kwa hiyo tokea hapo mimi na dada yangu tumekuwa tuna mambo mengi tumefanya, hasa ukilinganisha tulikutana tena kwenye Zawadi ya Christmas, lakini pia tukaja kukutana tena kwenye Mungu Anacheka, lakini tumekuja tena kukutana kwenye Secret Agenda, na sasa hivi tunaenda kukutana naye tena kwenye albamu mpya ambayo inaitwa, I mean kwenye ngoma mpya ambayo inaitwa Pombe.
Mm. Mm. Mm.
So Pombe ishakuwa hewani na kitu kinakuja kwa nguvu sana, na nadhani anytime from now kitakuwa kipo out.
Pombe. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Bana Mbangwa, umekuwa kazi zako wamekuwa wakizishindanisha watu wengi sana, lakini wamekuwa hawafiki vile viwango vya Hassan Mbangwa kwa sababu wewe ni legend, yani ni director mkubwa na director mzoefu sana. Kwenye Secret Agenda umefanya kazi nzuri sana na wimbo ule ulikimbia sana.
Yeah.
Tuanzie idea ya yule mtu mrefu kuwa hapo Secret Agenda ilitokana na nini labda?
Anyway, katika making ya video sisi kama madirector lazima utumie akili zaidi kuliko kitu kingine.
Ndio.
Kwa hiyo ngoma kama ile ilivyoletwa story yake, mimi nilikaa nika design story. Lakini baada ya kuangalia story nilikuwa naangalia kitu ambacho kitafanya ngoma itrend. Yeah, as always watu wamemzoea Rose, wanaojua uimbaji wake wajua, lakini ukileta product mpya au kaleta I mean content mpya, maanake ni kwamba lazima uweke kitu cha tofauti kumtofautisha na Rose. Na hapo ndipo nikakaa chini nikawaza, nikafikiria kwamba tukimpata mtu kama yule atakuwa na kitu kipya katika ngoma ile, na ndio maana ikalazimisha sasa kwanza kumtafuta yule jamaa mpaka tukampata na hatimaye tukamtumia, na hata impact yake naona imekuwa kubwa mno.
Mm. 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 Mm.
The way nilivyokuwa nikifocus na ndivyo ilivyotokea.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo, lakini yote ni mawazo. Mungu anatubariki kwenye IQs, tunapata mawazo tufanye nini na ngoma zinaenda.
Mm.
Yeah.
Nimekuja kugundua kuna baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili huwezi kuwatoa kabisa kwa director Hassan Mbangwa. Kabisa huwezi kuwatoa.
Yeah.
Utofauti kati ya Hassan Mbangwa na madirector wengine ambao wewe unauona watu wanakuja kwako wanafanya kazi kwa wingi na hawataki kubanduka ni uko vipi?
Yeah, nahisi kuna utofauti mkubwa sana. Yeah, utofauti wa kwanza nadhani ni ubongo. Yeah, unajua director It's not a camera. Na hapa ndipo hata waimbaji wengi wanachanganya, na ndio maana unakuta project nyingi zinafeli. Director sio kamera au sio nini, kwa sababu kamera kila mtu anaweza akaown kamera. Na tena unaweza kukuta kuna mtu tu binafsi ameown kamera kubwa sana kuliko hata wewe unayotumia wewe director. Kwa hiyo director, cha kwanza kabisa mentality yako ndio inatakiwa iwe kubwa kuliko kitu kingine. Kwa hiyo nadhani kwenye engo hii ndipo wengi sana wamefeli. Ya kwanza kufocus, lakini cha pili kuto kuangalia pesa sana. Tunaangalia kwa sababu tunaijua industry yetu ilivyo. Ni kwamba tunajitoa hata nje ya kile ambacho tulicholipwa. Kwa hiyo tunajaribu kutumia ubongo wetu ufanye kazi zaidi, hatukompei na kile ambacho tulicholipwa. Lakini kwa madirector wengine pengine pana changamoto ya kuanza kukompea kile alicholipwa na kile anachotaka kukitoa. So mimi siko hivyo. Cha kwanza naruhusu ubongo wangu ufanye kazi whatever the case tumekubaliana kufanya kazi, iwe ni free, I mean iwe nimekupa ni offer au umenilipa, lakini mimi ninachotuma cha kwanza ni hicho. Lakini cha pili ni legend kama unavyosema. Kuwa legend is not easy. Ya mpaka watu waka accept. Mimi wakati naanza industry hii nilikuwa najaribu tu niwafanye watu waniite director, lakini watu walikuwa wanielewi kama director. Lakini leo kila nikipita kila angles watu wananifahamu na wananiita director hata kuliko jina langu. Kwa hiyo legend maana yake ni kwamba unapambana kwa nyakati tatu. Nyakati ya kwanza ni nyakati ambayo ulikuwa na watu na watu wakaacha ukabaki mwenyewe. Alafu ukaja wakati ukatawala mwenyewe, alafu unakuja wakati wanaibuka watu wapya ambao wanakuja kufanya competent na wewe unatakiwa uwini kwenye ile competent. Yeah, so sasa hivi tumekuwa kama tunasaidia, tunawaachia sasa wadogo zetu na wenyewe wafanye vitu. Lakini hatuwezi kuacha kwa sababu kuna sehemu inatakiwa ajifunze kwetu na kuna sehemu inabidi ya wafanya kwao. Kwa hiyo tumekuwa tunaenda hivyo ili kuendeleza game iende kufanyika vizuri.
Okay, umefanya kazi na Rose kwa muda mrefu sana. Ugumu wa kufanya naye kazi uko vipi? Ama kufanya kazi na mwimbaji mkubwa kama Rose uko vipi?
Yeah, in fact kuna matatizo mengi. Cha kwanza kabisa, ugumu wa kwanza upo kwenye time management. Yeah, wewe unaweza ukawa umeframe hivi lakini yeye akaja kitofauti. Yeah, lakini pia hata kwenye idea mnakuwa ni vitu ambavyo vina migongano, kwamba unapotengeneza idea director, maana yake kwamba unapokuwa na mwimbaji mkubwa yeye anakuachia kila kitu wewe, kwa sababu yeye hana muda wa kufikiria. Kwa hiyo IQ yake inabidi iwe kubwa zaidi kuweza kumaintain kitu ambacho mwenzio akikiona bila kutoa mawazo yake, lakini kiwe kimenyooka na akipenda yeye mwenyewe aone kwamba this product iko sahihi. Ya hiyo ndio naona kwamba ugumu mkubwa tunaopata kwamba kuweza kufanya kazi na kutoa wazo ambalo mwenzio ndo alitunga, lakini inabidi wewe ndio uje umalize game. Na wakati unamaliza game yeye hana muda wa kukaa na yeye, anakuuliza director unataka nini? So hiyo ndio nimeona ngumu, lakini kikubwa zaidi pia huwa kipo kwenye muda. Kumbuka hawa ni watu ambao sasa hivi wanakuwa na mikutano mingi. Kwa hiyo lazima ujitoe kumove naye moja, lakini B lazima ukubali anytime kuwa tayari kufanya project unapokuwa umekubali. Yaani usijipangie kwa sababu mimi ni director kwamba natafuata time yangu, hiyo hamtaweza kufanya kazi. Kwa sababu kumbuka vitu vinaenda vinatofautiana. Nikifanya kazi na mwimbaji mdogo, yeye atafuata muda wangu. Lakini mwimbaji mkubwa sana ni ngumu, otherwise usifanye naye kazi. Inabidi wakati mwingine umfuate eneo la kazi ambayo yeye anapofanyia kazi. Kwa mfano nitatoa juzi tumeshuti Pombe. Imebidi mimi nitoke hapa nimfuate Nairobi. Tumekaa pale Nairobi takriban karibu wiki mbili, lakini tumeshuti ni siku moja. Imagine siku zote mimi nimekaa na buy time namsubiri. Umeona, sawa nafanya mambo yangu mengine, lakini target kubwa ilikuwa ni yeye. Kwa hiyo unakuta kwamba muda wake mwingi au unakuta kabanwa zaidi, inabidi sasa ufanye kama kumassist, kumsaidia, na sio kusema kwamba anafanya kama dharau, hapana. Unaona kabisa kwamba mambo yameingiliana. So over that time ndio maana nadhani wao wanakuwa wanahitaji sana kuwa wanamuelewa director fulani, kwa sababu wanaangalia jinsi unavyojitoa kwao na jinsi unaweza kuwapa time yako zaidi kwao ili kuweza kufanikisha mambo yao. Hiyo ndo nadhani kubwa zaidi.
Amina, swali la mwisho kabisa, tumeona juzi kati ama siku chache zilizopita bwana Rose alipata na shida kidogo ya maneno, walikuwa wakitupiana na mtumishi mwenzake alimukwana kwamba Rose alichukua pesa watu wakaweza kufika katika eneo husika. Ukiwa kama mtu wa karibu na Rose, ili uliipokea na uliipokeaje kwa wewe binafsi?
Kibinafsi kwanza niseme ilitusikitisha. Katika industry yoyote duniani sio kusema hakuna mapungufu. Kila industry ina mapungufu yake. Ya, lakini watu wenye ile industry huwa wanakaa pamoja, wanasettle, wanarekebishana wenyewe huko chini. Ni kama baba na mama mkikosana afu mkatangaze nje. Ya, so kilichotokea juzi ni kama mtu na mke wake wamegombana, alafu ndugu kwa ndugu mmepigana, alafu mnaenda kutangaza kwa majirani au kwa watu baki.
Hamtapata assistance yoyote. Mimi nadhani kuna kitu ambacho hakikuenda sawa. Inawezekana kweli kulikuwa kuna kosa, kuna mapungufu, lakini kila mmoja ana mapungufu yake pia. Sasa ukikimbilia kutoa pungufu la mwenzio zaidi, na mwenzio akianza kueleza yako, hapata kuwa salama, patakuwa pana shida kubwa zaidi. Ya, na hii tunawafanya tuseme kwamba wanafanya kazi ya Mungu, sio kazi za kutupiana maneno.
Maneno ya.
Umeona? Ni kazi ambazo tumefundishwa kuwa na maadili, na maadili yamegusa kwenye kila engo, kuanzia kwenye maneno yetu mpaka kwenye vitendo vyetu. Kwa hiyo hapo ndo kidogo niliona kuna shida, lakini ilituumiza, inatugusa kwa sababu unaharibu brand ya mtu mwingine pasipokuwa na sababu ya msingi. All to all niseme hivyo. Yeah.
Na chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Mimi cha msingi naweza nikasema kwamba kwenye industry lazima tuwe ni watu ambao tunaheshimiana. Doesn't matter how you are, lakini lazima uheshimu kwamba kila mmoja ana mchango kwa mwingine. Yeah, na usione kwamba umepata fursa ya kuongea ukaenda ukajimaliza ukiamini kwamba uko salama zaidi. Hapana, hao watu wengine tunakutana nao, lakini sisi kwenye industry tunaishi kila siku. Kwa hiyo tutakutana leo, tutakutana kesho. Haya yanayotokea kwenye changamoto zetu ni vitu vya kawaida, tunarekebishana ndani kama nilivyotangulia kusema. Na hicho ndo mimi nakigusia sana kwa wasanii wote au waimbaji wote, lazima tuwe tuna umoja wa kujua namna gani tunatatua matatizo yetu yanapotokea. Ya, lakini pia niwatakia kila laheri msimu wa Christmas huu Watanzania wote, especially fans wangu ambao wanafuatilia project zangu, na soon nadhani naenda kuachia pombe katika Christmas hii, lakini ndio wasiende kunywa pombe. Ya, tunaenda kuwakataza kunywa pombe ya. Na nadhani hiyo ngoma kila atakayeiona atajisikia yes, that kuna sababu ya kutengeneza ngoma kama hii. Yeah, that's an amazing song na naamini kabisa itakuwa ni amazing videos na kila mmoja ataenjoy kwa namna yake. Yes.
Sawa. Maswali mawili ya mwisho. Unajua watu husema kwamba madirekta watatokea wengi watafanya kazi, lakini Mbango atabaki pale pale. Ukutana mtu anaongea kauli kama hii utamjibu vipi? Alafu la pili, watu husema kwamba Hassan Mbango kwa kuwa anafanya kazi na kina Bahati Bukuku na kina Rose Muhando, basi gharama zake zitakuwa ni kubwa sana, ni watu wanaogopa mpaka kufuata kufanya kazi na wewe.
In fact of course gharama zinaendana na ukubwa wa mtu. Niseme kwamba kweli nina gharama, lakini sio gharama kubwa hivyo, lakini na gharama yangu. Yaani mtu asinichukulie poa akajua tu akienda kwa Mbango atafanya kitu chepesi kirahisi namna hiyo. Hapana. Mimi nafanya vitu ambavyo natazama sasa hivi, nipo nafanya vitu kutazama mataifa mengine, na sifanyi vitu kuangalia mtazamo wa mtu mmoja mmoja au mahala nilipo setu. Ya, na ndio maana utaona waimbaji wale wakubwa ambao wana vision kubwa za kutazama kwamba mziki wao uvuke mbali zaidi. Kuna vitu wananitazama mimi. Na mimi nimekuwa ni tofauti kwa sababu mimi siangalii, cha kwanza siangalii picha. Mimi naangalia content inatakiwa ibebe kitu gani ili iweze kutrend. Kuna tofauti kati ya madirector. Kuna director ambaye anaangalia mtu ang'ae. Mimi siangalii kung'aa peke yake. Mimi naangalia vision ya watu wengi watakipendaje kitu. Na ili watu waweze kupenda kitu, lazima uwape content ambayo imeshiba kisawasawa. Otherwise utajikuta kwamba hicho kitu kimebuma. So ndio maana unaona katika harakati zangu nimekuwa tofauti na wenzangu. Wenzangu wanaangalia picha ambapo mimi nilifanya mwaka 2012 kuja mbele nikaachana nazo, sasa hivi mimi naangalia content. Hiyo ndio tofauti ambayo imenifanya nidumu, ni tofauti ambayo imenifanya nifike mbali na mpaka leo na survive, kwa sababu ukimwongelea Mbango umeongelea kwa vitu vitatu. Cha kwanza ni alikuwepo enzi zile, cha pili yuko enzi hizi, na cha tatu ana focus kuwa enzi zinazokuja. Kwa hiyo hata wanaotaka kupambana na mimi siwakatazi, kwa sababu ndio sehemu ya kazi. Ya, ili tufike mbali lazima kuwa kuna competition.
Yes.
Ya, mimi nawakaribisha sana kwenye game, tufanye kazi kwa amani tu na usalama na tupendane katika maisha ya kawaida. Hayo tu.
Nashukuru sana.
Ya, asante sana.